Actually walikuwa wamejoin the same time, eh? Huyu ya nilimkatia around January.
Mm. Mm.
Huyu mwingine ilikuwa October, November hapo.
Oktoba.
Mm.
Si mi nikajaribu ya akakataa. Si hiyo time nilikwambia sikuwa na hustle, so ni
Mm. Hukuwa na do. Mm.
So akakataa, then after some time sasa ndo nikakuja, nikapata huyu, nikamuitisha namba.
Eh.
Eh, ya nikampatia.
Akakupatia. Wewe nao kapeana tu hivyo.
Nilimpea namba lakini hiyo point ya kuingia box kwanza
Aha.
tulizungushana kwanza.
Hi guys, my name is Josephine Kinuche. Welcome back to our YouTube channel. Wase nimekaa siku mingi mjanione na hamnimiss shwari, hata mwezi nitafuta huko huko vichochoroni huko nyuma ya curtains shwari. So I'm back here with yet another amazing video. Nasema amazing but sijui kama iko amazing. Actually I've been called by my friends who are my fans. Wameniambia tu kuja out. So I'm just going out. I don't know what I'm going to do. I have my daughter here. Aka nikagonjwa hata kajaenda shule. Lakini kakiona kamera kanapona. Actually she's from the hospital. So since natoka siwezi mwacha hapa peke yake na ni mgonjwa. So atakuwa nyuma yangu kama mkia ya kondoo.
Bongo.
Say hi to people.
Hi guys, my name is Anita and pray for me so that I can heal.
Mm-hmm. Amen.
Amen.
We also prayed for you. So guys, come with us. Nataka wakuombe.
Ndo nipone.
How do you feel? Mama yake akishinda anavaa sweta moja.
Nasikianga vibaya, tena nakaa vibaya.
So ninunulie ingine.
Shika hii.
Bro, tunaenda. Unabeba? Epic. Hapa naendanga na 50, watu wawili sitakuwa 70, juu mtu mmoja ni 50.
Mimi sihesabiwi niko na
Acha tukupee 80, sawa twende.
mimi sihesabiwi.
Kaa twende. Kaa kwa pikipiki twende.
Acha Uncle Jamal.
Toa mguu, songesha. Si umuite uende na yeye.
Uncle Jamal. Uncle Jamal aende na nyinyi na sisi?
Si anabaki huko.
Oh no.
Aya twende.
99.
6 6.
Hi. Tuko sawa.
Si tuko sawa, ni wewe tumengojea. Umeacha ankoli yako. Oh.
Hakuna gari ya 33.
So guys, tumefika mahali tulikuwa tumeenda, we've met our friends.
I am Bobo.
Najua is it your husband or your workmate or so on?
So on.
Okay, I know that so on. This lady we've been talking but tuja interact sana.
Yeah.
So najua Gabi hapa hivi. So we are just, si tunaenda kujibamba. Anita, have you said hi to my friends?
Eh.
Ama alafu wewe you force me to say hi to your friends.
Hi guys.
These ones.
Oh, I have already said hi.
Enda wasalimie. I didn't see.
Auntie, si umewasalimia?
Ametusalimia.
Aya, sawa. Si tuingie ndani.
Eh.
Huku ndio tunakujanga ku.
Tumekuwa poa.
Popo.
Yeah.
Mmetafuta Josephine miaka yote.
Tumekutafuta bana. From lini?
Josephine hapatikanangi. Kwanza leo ndio nimekuwa home.
But finally tumekupata.
At least tumekutana kizungu. Mbona mliweka neno refu hivyo?
Because ukitafuta the Gabbies inaleta ya wazungu. Kwa hiyo that's why tuliweka classic.
Yeah, wow. Alafu wako wengi.
Ni wengi. Lakini classic
So mimi mlinipataje? Mlinijuaje?
Kwa mitandao tu.
Kwa mtandao.
Mtandaoni. Yeah.
Ukasema tu huyu nitajaribu mpaka venye.
Hadi ikakutafuta hadi Instagram.
Mimi reply because you never know.
Yeah.
Ujui mtu anataka nini.
Yes.
So it's better To reply. Although unafika pale unapata yule anakwambia nitumie thao, sijui nilipie rent, sijui
Mhm.
Hajakula lunch.
nini, aha, sijakula lunch. So ni mingi, but all in all just reply cause kila mtu anakuanga na nini yake, alafu ujui mtu atakusaidia ama mtu mtasaidiana anatoka wapi.
Mhm. Mm.
Kweli.
Yeah. So Gabriel, wacha mimi niwaite majina yenu. Hiyo jina yenu ya mtandao ni ngumu.
Mhm.
Iko sawa tu.
But nitaiweka hapo, watu pia wataona venye ni ngumu.
Mhm.
Ni sawa.
Unajua mimi mtu kama Mluya hizo ni
Mhm.
So for how long have you been kwa mtandao?
Kwa hii mtandao,
Yeah, YouTube.
kitambo tulikuwa na channel ingine ilikuwa inajiita Gabi Classic TV. Then hiyo sijui ilifanyika nini ikaenda. Lakini sasa tukakuja na ingine. Hii ingine tumeanza 4 months ago.
So hiyo ilikuwa na watu wangapi?
Ah, hiyo ilikuwa imeenda sana.
Sasa si tutafuta hawa watu manually warudi.
Alienda hivyo.
Nyinyi kama hamjui mafanzi wenu.
Mhm.
Inafaa akipotea unamtafuta.
Mhm.
So Anita, nataka kupiga story na mafriends zangu. Nataka uende ukae huko. You go watch, ujibambe, beba soda yako. So Gabu, how did you come to meet Bobo?
Mhm. Baba. Hiyo time eh? Si tuko college. So hiyo time nilikuwa na best yangu. Alikuwa amejoin. Actually it was the same time eh?
Tulijoin na yeye the same time
Boy ama girls?
Boy.
Boy.
So yeye alikuwa na dem walikuwa wanaishi in the same hostel.
The same hostel.
So hapo ndo nilikuja nikampata. Then nikarusha nikaanza kumkatia from there.
So yeye ndiye alikuwa wa kwanza.
Nani huyu? Ah, kuna mwingine actually walikuwa wamejoin the same time eh? Huyu ya nilimkatia around January. Huyu mwingine ilikuwa October, November hapo.
October.
Si mi nikajaribu ya akakataa. Si hiyo time nilikwambia sikuwa na hustle, so ni
Alikuwa na do.
So akakataa, then after some time sasa ndo nikakuja nikapata huyu nikamuitisha namba.
Akakupatia.
Eh, nikampatia.
Wewe nawe ukapeana tu hivyo.
Nilimpea namba lakini hiyo point ya kuingia box kwanza.
Aha.
Tulizungushana kwanza.
So ukampea how long?
Nilimpea namba tukaanza tu kuongea. Like tukaanza tu kuongea ile friendship tu kwanza kujuana. Unajua tu obvious huwezi ingia tu box ya mwanaume tu umjui.
Our no means yes.
Tukaanza kujuana kwanza.
Then ukafika mahali ukasema ho nimemtesa vya kutosha.
Lakini kwanza ili asione niko desperate eh? Ilikaa one week bila kumtext, then nikamtext after one week.
After umechukua namba ukakaa nayo. Haki ya Mungu na kublock.
For one week.
Mimi tu ukiniomba namba leo na usicall leo. So venye ulimtext.
Nikamtext nikamwambia, "Ni Gabriel. Mhm. Can we schedule tupatane?" Eh, hii siku ya kwanza sijui alikataa kukuja kwangu kabisa. Tukapatana wapi?
Tulipatana somewhere in the school in the park. But bado kulikuwanga na hiyo story ya the ex.
Eh, kwa park.
Mbona hupeani hiyo story?
Hiyo ya ex. Hiyo ya ex si
Na she was the sad part is that she was my roommate. Like mbona atuambia alikatia the roommate.
ni roommate ama ni hapo next, mlango yenye ilikuwa next.
Like sasa si unajua venye hostel zinakuanga, like ni kama tu mko ma roommates because kama mtu anakaa ile side obvious atakuwa anakuja kwa hii
Mhm.
Like mlikuwa mnakaa karibu.
room. Like atuambie mbona hiyo part, mbona aliamua kunikatia yeye, maybe ni kumfeelisha. Mbona hataki kutuambia hiyo story?
Mimi saa huyo mi si ni ile aliniambia hamwezi vibe. Sa mtu akikwambia hivyo, si sasa una insist, una insist, then akikataa sasa utafanya nini? Unaachana naye, unamwambia it's okay. Mi nikasema acha basi niendee huyu because me I wanted a serious relationship. Lakini hakuwa anataka, maybe anataka mkipatana you hit and go. Alikuwa anataka hiyo, so hiyo
Anataka do.
Taka pesa.
nikakataa.
Lakini wewe naye ni kama ulikuwa na revenge. Mbona hukutafuta kwa hostel ingine?
Imagine hata kwa the next slot of the hostel, hiyo hostel, aliamua tu opposite.
Opposite. Aya, mimi tunamuingilia sana. Na wewe huyo alikuwa wangapi kukuja kwako?
Kuniingilia sasa. Obvious nilikuwa college first year.
College, ukiwa college.
Obvious I'm expect nikuwe na wengi.
Kuna wale walikuwa wanakuja, wale wanapenda mafreshers.
Oh, wa high school. Oh, mafresha. Oh, in college, yeye pia yeye alikuwa the second one.
Ulikuwa umejua hiyo?
Alikuwa anajua, nilikuwa nimemwambia. So before him. Okay, unajua sisi time yenye tunaingia college ni time ya COVID, so tulichelewangwa kuingia. So hata kukatiana yetu ilikuwanga online. So yeah, the first person niliongea na yeye via online, so tukujanga kupatana shule. And then nikaona this person is not the kind of the person mi nilikuwa nataka, so tuka end up things hivyo. Acha niseme, acha niachie hiyo hapo sasa. But he was the second one. Yes.
Then ukaona mna vibe.
Yeah, tukazungushana kidogo. Tukakuwa tu mabeshte for some time. Anajaribu kunionyesha ananikatia, anaruka story.
Na wenye wanajua kuruka story, anakukausha.
Mi nilikwambia our no means yes.
Anakwambia maybe, kumbe ni kama ni yes, shingo upande.
So ama wait, let me think about it. So he tried his best, akang'ang'ana. After some time ndio sasa at least tukaanza kuzoeana pia. That's my side of the story. Yeah.
So kuingiza box.
Nikaingia box.
So what ni nini tu, of course unajua kuna vitu vingi ulipenda kwake.
Oh.
Ni nini tu ilifanya ukasema huyu hata kama namzungusha, huyu naona tukienda mbali?
Oh, naweza sema like his characters were opposite of the first person that I was dating in terms of he is calm. Ni mtu tu ametulia. Unajua pia campus hutaki hao watu wenye wako sherehe sijui nini, because I'm not siyuko kwa hizo plus pia.
Yeah.
So ni mtu tu ametulia, ni mtu humble. Kitu ingine ni naweza sema hivyo calmness. For me calmness was everything. That's what I was always wanting in a man. Mtu ametulia, zingine tunaweza kaa kwa meza tu agree.
Kuna zingine zenye unaweza ongelesha mtu na change ukweli.
Lakini asikuwe ile mtu wa
I see. So tuko college tumeanza kukatiana, tumeingizana box. Wewe ulikuwa chopi.
Nani mimi?
Si ndio?
Ah, mi si kwa chopi. Kwa college hakuna, si hatukuwa tunashindana. Bora tu umeperform umepita. Hiyo ndo important.
Tulikuwa tunafanya different courses actually.
Eh.
Na akanisaidia kurevise.
So
Alikuwa anisaidia kurevise first year anyway. Na hakuwa hata kwa course yangu, but anyway alinipush kidogo. Pia alikuwa ananieka on track. Unajua pia kuna venye kuna time inafikanga campus unakuwa overwhelmed na the story of campus and the like watu tu huko, but unaona kama yeye ako ahead of me, kuna venye atajaribu kurudisha kwa lane.
Eh. Oh my God, why didn't I get a man when I was at the college? Mimi pia ningekuwa nawapea story, ni venye sina story hiyo ya kuwapatia. Eh, so wewe home unaambia madhe niko na mtu?
Ai, hapana. Si unajua tu ukiingia campus unaambiwa wanaume. Ukiona mwanaume kimbia.
Kimbia. Eh.
Stori za wanaume hapana, wanaume ni wabaya. And then now uko in Juja and you know people thinks Juja and drugs and everything like that.
Mm. Mm.
So ni ile hata mzazi amekuleta admission ako like anaona unaangalia mwanaume atakwambia wewe unafaa usome sijui nini. Alafu ni yenye mzazi amekuweka hostel, like hataki kulipia nje ni usikuwe exposed, so anadhani ukikaa hapo unasoma.
Mm. Mm. Uko yeah.
So sikuwahi mwambia like I'm dating, I'm having anyone. Ama ni yenye hata ukiwa home unapigiwa simu, najipa shughuli, naenda kuchukulia huko nje.
Mm. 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 Hey. Na wewe Gabi?
Nani mimi?
Mm.
Mi kitu yangu ya kwanza,
Mm.
Nilimpendea pia yeye ni cool, the beauty. Si mnaona venye ako.
Kanakaa 18.
Na kitu ingine niliona she was intelligent. Ni yule mwanamke anajua what she wants. Na nilikuwa natafuta mwanamke ako hivyo, anajua chenye anataka. Na ni mtu si wa sherehe.
Hey.
Juu unajua sherehe. Then after tukuvibe, lakini sijui kwa nini ni mnazungushanga mwanaume sana before mtu aingie box.
Ah, si umeambiwa tuwezi sema tu yes, tukae ni kama tuko desperate.
Si lazima Lazima tukue hard to get.
Una feel like si ndio? Ah, but alikuwa wako.
That's hiyo ndo nashukuru sana. Alinikubali. Unajua ni vingumu mtu kukubali. Mtu unaona tu anaamka saa 9 usiku, anaanza kupika chapo hapo na uji. Na we
So akiwa shule wewe unapika chapo na uji. Wewe hukufeel ashamed like boyfriend wako anapika chapo?
Okay, kwanza yeah, it was hard like kwanza like uko campus, like people in campus expect kuwa watu sahii wako na baba, people like wamejiweka ile class ya like my man, my man.
Anauza. Wanakujua na magari.
So at first I can say sitadanganya, like ilikuwa ngumu hata to a point that even other people like your classmates, your friends, they are sharing about like, hey, mbaba wangu alinipeleka, mbaba wangu tulikuwa wapi. So wewe uko tu ile umetulia tu, umenyamaza. Okay, at first it was hard for me, but with time nilikuja to hiyo acceptance. Plus mimi nilikuwa najua like I want something for a long term, not kama wao a short term, like uko na mbaba this week, next weekend kuna mwingine, kitu kama hiyo. So naweza sema with time nilikuja ku accept that like it's like I want something for a long term, so like na alafu unajua pia pesa hutafutwa, tuseme tu ukweli.
Yeah, ukweli.
So sikumaanisha ati even 10 years to come he'll be still selling the nini uji, atakuwa anaamka kila siku and all that.
Yeah.
Plus pia ni hustle. Unajua pia pesa haijianikangi imetoka kwa uji.
Ukweli.
Yeah, so hustle ni hustle.
Marafiki zako hawakuwahi like kuchekelea ama
Yes, hiyo intimidation obviously imekuwa. I used to cry na second year. Mara nimeenda nikaambiwa okay, hiyo time by then ndio tulikuwa tunajaribu pia YouTube, so unaona ni kama so watu wako like sasa ni nini hiyo mlifanya YouTube, sijui hiyo story inakaa aje. So huyo mwanaume wako mnaona mkipelekana na yeye wapi, hata hana kitu, huyo anakujanga kutuuzia uji. Okay, I used to cry like hata yeye anaweza lakini nilikuwa nalia. Even after classes I used to cry. Even sometimes you don't have even like mtu hataki like watu wanafika to a point they don't want to get associated with you.
Wanakuona ni kama we ni failure.
Alafu wanashangaa like rada yako si uchanuke man, we so no. Si uchanuke and all that. Yeah, sometimes it was hard, but with time nikazoea. And actually the sad part is most of them sasa ndio wanakuja kuomba advice. Hey, umekaa kwa relationship kwa miaka 4. Hey, hebu give us the secret. You see? So me as a lady, I sat down and I told myself, if I have the right man who appreciates me, like anakutambua, si yule mwenye anakudharau ama nini, ako tu sawa, me, I told myself, I'm okay with that. Why not try this and see where it's going to lead us? And here we are. That's my short story.
Wase. Mimi hapo sina maoni. Hii story yenu aki sina maoni because mi naangalia ile mimi tu kuna mtu tu mwenye nilikuwa na yeye Sudani nikiwa college. Mimi aki wallahi huyo kijana mahali yako anisamee tu. He used to give me money. Mimi tukiwa na party shule, ni yeye anabuy nguo, anabuy viatu. Yeye ndiye analipia kama kuna party tunaitishwa hata kama 5,000. Lakini ile time naenda kumuona, nilimwambianga enda nimekuona. Like I couldn't want people to see me with him. Ni rafiki yangu tu mmoja ndiye alijua. Wale tu marafiki unakuanga nao, nikamwambia mimi niko na Sudani hapa. Meet tu ndiye ajue at least I care.
You are, yeah.
But sikuwa na care.
Ile time ananiita kwao, nilimwambia ni direct.
Mm.
Akaniambia no, nataka kwenda na wewe. Nikamwambia ni direct juu niko busy kiasi, nitakupata home.
Mm.
Juu ile kitu nakwambia ile ya kuna kitu inaweza fanya you don't want to see someone with, utaki kuonekana na mtu. But anyways, that's good. Mi umenifunza kitu pale.
Yeah.
Kama ni mtu wako, be proud.
Mm. Be proud of that person. Na pia usiku, but I'm telling you the pressure in college, especially in terms of relationship. Hey. Inahitaji ukuwe na roho ngumu juu we. Plus pia unajua unaweza risk kukuwa na mwanaume lakini asikuwe like na hiyo pia nini ya kukurespect, like loving you the way you always want. Pia unajua una risk, unajua kila kitu ni kurisk siku hizi.
Ni kweli.
So sometimes it's hard, but nasema pia Mungu, naomba tu. Sometimes vitu zingine ni Mungu tu na pia wewe unajituma pia. Na pia mwanaume pia akuwe ameamua. Unajua you can sacrifice a lot for that person and then someone hayuko serious na wewe, anataka maybe akutumie.
Yeah, yuko serious maybe. But Gabi, do you know you have a good wife? Hata wachana tu na looks. Do you know you have a good wife?
Yes, I know I have.
Aki mimi nikisikia tu umemcheat. You have a good wife. Uniambie.
Siwezi mcheat, niko contented.
So bro, ukauza mayai, unauza mayai. Wewe ulikuwa unaambia watu kama unauza unasema ako ni kademu kangu.
I was very proud. Na pia yeye uzuri wake alikuwa hata akikuwa criticize alikuwa anakuja ananiambia.
Anakuambia.
Namlilia.
Then mi namcomfort.
So how are you feeling? Like haukuwa unahofia unasema hey, maybe atadanganywa niache. Like haukuwa na ile insecurity juu ma friends zake anatembea nao. Maybe wako na wababas.
Nilikuwa namwambia this is a decision yenye tumemake sisi wote wawili. Na maybe hapo unatuona leo, yes, unauza smoky, chapo, uji, but tomorrow. Pia yeye kitu ingine important ni alikuwa ananipush to go forward. Then after some time ndo nilikuja nikaquit your job.
So Bobo,
Yes.
mtu wa msee wa kugonga mayai. Kuna siku tu will feel like uache huyu mtu wako like ah ah no.
So many times. So mara mingi sana. Obviously is that time like kuna hiyo feeling itakuja, especially unaona mtu anapelekwa out in these big hotels, they post, wanashoot. Mtu anakuambia like the amount of pocket money amepewa, and then unakuja kuambia like mwanaume wako like pia mi nataka kupelekwa such places, unaona, lakini yeye like ako like this is what I sold for today, hata iwezi fika point ya kukupeleka hizo outs kubwa kubwa, and I have these responsibilities kufanya and all that. Sio time unasikia like, ah, ni kama huyu mwanaume anipendi, mbona anipei pesa, ako nazo, ameuza, some, vitu kama hizo. Alafu pia sometimes ni ile pia pressure ya watu tu. So mtu anakwambia like, what are you doing with this person? Kuna mbaba by the way anatafuta kadem kasupu tu kama wewe, kako na figure kama wewe, like anakupea tu, anakulipa, you being there for them. Like mbona usi nini, usiende kwa huyo mbaba, and you feel like, that's a good deal, but unaenda tu kwa the drawing board, uko like hizo temptation hapana.
So kuna siku imekufikia alafu ukamwambia tuachane ile tu.
So many times tu. Hata tunapack. Kuna obvious tu time mnakosananga tu ile excess, mnapack, alafu after some time mnaanza kumpigia simu. Unajua, okay, the best thing about yeye hata tukikosana ni like hatakuwa yule mwanaume wa ku, like ile time yenye kuna watu mna datingi, like wewe ukikuwa on your, ukiraise your tone na yeye anaraise, so mnaanza, so yeye hunyamaza, so I just go, nikimaliza hasira zangu najileta, najirudisha tu.
Anakwambianga, anajiongelesha anasema we enda tu ukichoka utarudi.
Utarudi tu.
Hey.
So many times we have, but tunarudingi, unajirudishanga tu.
Na wewe Gabi, we pia umeaiona tu mahali maybe amekufanyia kitu ukasema ah, hata kama nakupenda enda.
Maybe tukikosana, maybe stuff za mostly nakuanga hizi za nyumba. Obvious kuna sometimes ako na hii view, mi niko na hii view. Sa mna collide. Sasa hapo saa unajua mwanamke akiraise her voice, wewe unajitulia, unasema we just do what you want. We fanya chenye unataka tu. Ah, siwezi gonga
Hujawahi fikia pale?
Ah, ah. Siwezi gonga girl child.
Yeah.
Eh, hiyo hapana.
Na mostly, okay, time yenye tunakosananga, okay, tulikuwa tunakosana hiyo time sana ni kama hizi time za Valentine, like unataka maua, like hiyo time maybe ako like down, like hiyo time ndio ametoka maybe kulipa bills, haezi like afford kununulia maua. Alafu you are seeing your friends wamebeba zile maua kubwa kubwa, zile banquet tu wanatembea wanatembea. I can say mostly those times, especially Valentine. Hey. Hiyo time alafu like you meet class in the other day, watu wako like, hey, mi boyfriend yangu, mi mbabazi wangu, kwa like, hey, mi na mwanaume wangu shwali tutapelekana. Yeah, obvious kumekuwa na hizo pressure so sana.
Eh.
Hata sometimes you had to hide it from people, like you are going through a hard time, ama like your man can't afford such things, so unaficha tu kwa like hata mimi nilibaiwa, ni venye sikuwa na haja ya kupost, but deep down unajua like there was nothing, like you just went for a cup of tea and that's it. Obvious kuna time nilikuwa nampea hiyo pressure, like I pressure him, like mi nataka maua. Okay, yes, atakuwa anasikia vibaya, but ako like ni sawa tu, unajua what, next time I will buy for you the flowers, and niko like ni sawa tu, umeniconvince na kupenda tu, acha tuishie hapo.
So this year alikubuyia?
Sio nilibaiwa, obvious.
So mmeanza kuenjoy ma fruits za sweat zenu. Saya at least you can unaweza pata kitu unatamani.
Oh yeah, like now you can, yes, I can, yeah. Oh, yeah, okay, hatujafika huko, but at least, yes.
But no, at least unaweza pata.
Or compared to that time, yes. I can.
So wewe Gabi, umeai tangu mwanze relationship, umeai cheat?
Bado sijacheat.
Sema ukweli.
Ukweli.
Sema ukweli, utaachwa.
Usikie vibaya.
Nasema ukweli, bado sijacheat.
Mi ni lawyer, niko hapa. Nitakusupport. Na wewe?
Hapana. Okay, mimi sijui, but sijui, okay, mi siwezangi kumultitask. Aki mi naonanga tu nitapatwa tu, naona tu nikalishe nini zangu huko, so
Mimi sasa nawaombea. Kama ni hapo ndio tuko, hata huyu dada yenu pia ana need that advice. Mnipe hiyo dawa mlikunywa, mi pia nikakunywe. Tuendelee. Don't ask me why.
Why?
So Gabi, tunarudi huku. Mzee wa kugonga mayai.
Kagonga hivi na kuweka kwa unaweka kajiko kadogo.
Sasa venye wewe ulikuwa unagonga mayai, si mademu walikuwa wanakuja? Hukuwa tena unaona uchukue mwingine.
Actually kuna time ilifika unapata mademu anakukatia. Sinakatiwa na mademu, lakini you are very principled. Unaambia pia mi na date. Even others they can wanakuambia tuletee mayai tuko hapa. We are in this hostel. Then ukienda hapo wamevalia
Ni stori zingine.
utawauzia lakini wamevalia ile sexy, unaona hey, naona hapa we hapa ni temptations tupu. But lazima usimame because pia unaangalia kitu ya let's say 20 minutes, 30 minutes na uharibu relationship yako umekaa nayo for years.
Ni kweli, ni kweli. Sawa, so tumetoka hapo, tumetoka kwa mayai. Nini, ukaamka tu siku moja ukasema no.
Hiyo time nilikuwa nauza mayai, after sales kurestock tena lazima una calculate profits zenye umepata, then unaanza kusave, una save, una save. Then nikapata hii influence ya social media. Unaona venye watu they are flirting, huyu jamaa I'm a forex trader, I'm a binary trader. Unaona watu wanaishi maisha mazuri, so pia wewe unatamani hiyo maisha.
Natamani.
So nikasave, nikasave, nikafikisha capital ya 500 USD.
500 kutoka kwa mayai.
Kila siku ilikuwa na make profit ya 1000 plus nikiuza, because ilikuwa nauza asubuhi hadi kitu saa 4 na jioni from 4 to 6.
So kumbe ulikuwa unapata do. Juu sisi hata wenye tuna neglect hiyo kazi tumekuwa tunafanyia, unaona mtu anafanyia 300 per day, 500. So kama unafanyia 1000 alafu unafanya to 10 then 4, unaona wewe uko better.
Unajua ilikuwa napeleka hadi kwa wasee wa mijengo, kwa quarry, mahali watu wana, unajua huko wako watu wanakula by the way.
Eh.
Sasa huko ndo kulikuwa my customers.
So umechukua pesa yako.
Amewekelea hapo.
Tupe story.
Na kuna hii time nikakuja nikaanza, nilianza kwanza ilianza na binary. Kuna time iliniendea vizuri, ikaenda vizuri. Kuna hii nikapatana na dem mwingine. Alinipea free bot. Sasa hiyo ndo nilikuwa nafanya nayo na nikaenda kwa channel nyingine nilikuwa na learn through YouTube. Nikaingia, then after that nikakuja ikapotea, nikasema ah, kama hii ina make hivi na forex sasa ndo naona kuna watu very famous wenye sitaki kutaja majina za watu. Kaona they are making, ukiangalia mtu ana make 10,000 USD kwa siku. Sasa mimi nikaamua sasa kuweka pesa yangu hapo sasa. Kakuja ikamezwa.
Eh, ngapi hiyo?
Ilikuwa around 50,000.
Eh.
Ikamezwa. Because wanasema capital ndo key yenye unaanza nayo.
So pesa yako yote yenye umesave imemezwa.
Lazima unagawanya, kuna unapata kuna emergency fund, kuna hizi zingine you can.
Eh.
Sasa ilichukua savings zangu. Hizo ndizo zilienda. Nilisikia kulia, emotional.
We,
But ni life tu.
wewe ulifeel aje?
Nilifeel vibaya. Juu obvious kama kuna date nilikuwa nipelekwe, obvious sasa utapelekwa na pesa gani?
Eh, hata kama
Alafu hutaki kuelewa mbona aekelee pesa hapo, like kwa nini, like si hata ungenipea hiyo pesa ama hata tu expand biashara yenye unajua ukigonga mayai utapata pesa yako.
Hata tungeuza tu mayai. Eh.
Obvious kuna ile utasikia sikia tu shwari, like ulikuwa unafikiria nini?
Eh? So guys, if you want to hear that story, aki hatutaiongelea hapa yote. Let's just go to their channel, The Gabby's Classic.
Yeah, family.
Family.
The Gabby's Classic Family, tutashare link hapa chini. Mwende huko mkasikie the whole of that story kwa hiyo channel. We love you so much. Ebu mtawa shout out, mwambie wakam, they subscribe to your YouTube channel, they follow you, waambie majina yenu yenye mnatumia kwa mtandao wa follow.
Kwa Instagram ni The Gabby Classic Family.
Family, yeah.
TikTok The Gabby Classic Family. Yeah, na YouTube The Gabby Classic Family.
Classic family. Yeah.
Please guys, go subscribe to the Gabby Classic Family. Let's meet in the next video. We love you so much. Bye bye.
Yeah.
Huh?